Karibu Tabora, karibu Toronto.
Mkoa wa Tabora ni miongoni mwa mikoa inayotajwa kwa sasa kuwa ni sehemu pekee ya uwekezaji kutokana na kuwa na idadi kubwa ya watu, eneo kubwa la kijiografia, uhakika wa usafiri, umeme pamoja na maji kutoka mradi mkubwa wa Ziwa Victoria. Leo na kusogezea kiganjani mwako uwekezaji katika uwindaji wa wanyamapori unaofanywa na kampuni ya Abusat katika pori la hifadhi la Uyumbu, kilomita kadhaa kutoka katikati ya wilaya ya Urambo. Mara baada ya kufika katika eneo hili lenye utulivu, hali ya hewa nzuri, ikisikika milio ya wadudu, ndege na wanyama mbalimbali, tunapokea taarifa ya usalama ya uhifadhi wa pori hili kutoka kwa Wilbright Munuo, kamishna msaidizi, kaimu kamanda wa uhifadhi wa wanyamapori TAWA kanda ya Magharibi.
Hali ya uhifadhi katika hifadhi ya Uyumbu nikilinganisha hii hapa pamoja na jumuiya nyingine ambazo ziko hapa nchini. Toka tulivyoingia unaanza kuona kwanza hata kuna buffer zone. Hivi vijiji pia ile uhiari wa vijiji ni kweli wameridhia ili eneo litengwe kwa ajili ya uhifadhi. Na hii ni utekelezaji pia wa sera ya wanyamapori kwamba kushirikisha jamii katika uhifadhi. Yaani kwamba jamii wenyewe kwa hiari yao wanatenga eneo na wanashiriki wao wenyewe kufanya shughuli za uhifadhi. Na ukiangalia benefit, kwa sababu baada ya kutenga eneo na lika qualify kuwa authorized association, ni kwamba sasa wanaweza wana mandate ya kuingia kwenye mikataba na wawekezaji kama hivi, na wawekezaji na wenyewe pia wana taratibu zao ambazo pia kanuni imesema kwamba mwekezaji anaweza akahusika pia katika kuhakikisha kwamba anafanya shughuli za uhifadhi, lakini pia ile jamii inayozunguka ina benefit, lakini pia naye anaendesha zile shughuli za uhifadhi katika kuhakikisha kwamba nchi inapata mapato. Lakini pia tukishirikiana na mwekezaji, kwa sababu mwekezaji naye pia yuko forefront kuhakikisha kwamba eneo pia linakuwa salama ili kuattract uwekezaji kwenye ile eneo, kwa sababu na yeye anapokea wageni ambao ni wageni ambao wanataka sehemu ambayo imetulia, waje kufanya ule uwindaji wa kitalii kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inapata mapato, lakini naye anafanya biashara yake nzuri ya uwindaji. Lakini kikubwa jamii iliyozunguka pia ile eneo inanufaika.
Mafanikio ya uhifadhi huu ni ushirikiano mkubwa kati ya wanakijiji, uongozi wa jumuiya ya hifadhi ya msitu Uwima TAWA pamoja na serikali, kama anavyotueleza katibu wa jumuiya hii Samora Mapinda.
Kutokana na jitihada za uhifadhi zinazofanyika kwa ushirikiano mkubwa kati ya mwekezaji na kikosi dhidi ya ujangili TAWA Tabora, meneja wa pori la akiba Ugala na jumuiya, mambo yafuatayo yamejidhihirisha: ujangili umepungua, wanyama wameongezeka, pia na uvunaji holela wa mazao ya misitu umepungua. Eneo la ukingo buffer zone. Eneo la ukingo kwa wanyama ambalo ni kilomita 3 kwa mujibu wa mpango wa kuanzishwa WMA, litengwa eneo hilo kwa matumizi ya kuchungia, sio shughuli za kibinadamu. Pia vijiji wanachama walidai eneo hilo ni mali yao na vijiji hivyo vilikubaliana vyote wanachama eneo la mita 500 ndiyo ukingo wa wanyama kwa sheria za wanyamapori.
Hakika ukifika katika eneo hili utafurahia utajiri mkubwa tulionao wa Tanzania, hasa katika upande huu wa uhifadhi wa misitu na ikolojia zake, kwani utapumzisha akili, utaona na kupata maelezo ya kina namna utalii huu wa uwindaji unavyofanyika hatua kwa hatua. Na ili kuimarisha utulivu huu, mwenyekiti wa jumuiya hii Nuhu Ngoma anathibitisha umuhimu wa uwekezaji huu.
Cha msingi, serikali tunazo, sheria zipo za nchi, tunaomba tu ushirikiano kwamba sisi tuko bega kwa bega kuhakikisha sera ya Chama cha Mapinduzi, wananchi wanaosimamia rasilimali zile wanufaike, na sisi hatutachoka kutoa elimu, kila siku tunatoa elimu, ila changamoto za uhifadhi ni nyingi mno, kwa sababu unayemtolea taarifa za uhifadhi, yeye anataka afanye mambo ya uharibifu. Hata tumepata changamoto kubwa sana katika eneo letu hili. Mapato yanayopatikana katika eneo la WMA si kwamba ya vijiji vitatu tu, ni taifa kwa ujumla. Kwa sababu pesa hili ni mapato ya nchi, nyama ni mali ya serikali. Kwa sisi lazima tusimamie kwa ajili ya matumizi endelevu. Na bado tumepata faida kubwa sana. Huyu bwana kunapokuwa na matatizo kijijini, gari zake huwa anasaidia wananchi kupeleka Tabora magonjwa, walikuwa wanavamia watu na majambazi, gari zipo zinawachukua Wananchi zinawakimbiza bila gharama zozote. Hizo zote nipende kusema kwamba ni shukrani upande wa mwekezaji, kwa kweli tuko naye vizuri sana.
Pongezi kubwa ziende kwa mwekezaji huyu Hilali Sudi Ahmed, mkurugenzi kampuni ya African Buffalo Safari Trackers, ambaye kwa mkoa huu wa Tabora amefungua mlango wa utalii wa uwindaji katika hifadhi hii maarufu kwa jina la Abusatwallariver.
WMA hii tumeingia na wao 2002. Kwa miaka 20 tuko kwao hapa kwa kulinda, kuhifadhi, licha ya biashara kuendesha. Mafanikio tuliyopata ni makubwa sana, na nia kubwa ni kuhifadhi kuliko hata kuinda, lakini kwa sababu ni biashara ya kuinda, na sisi tunashirikiana na TAWA katika biashara hizo, na tumeshirikiana wema na wao WMA pamoja na TAWA kwa miaka hiyo. Kubwa sasa hivi iliyotokea ni kumuunga mkono wito wa Rais kwenye Royal Tour na kuahidi kufanya yaliyo bora kuwezesha na kufanikisha utalii Tanzania. Na sisi nia yetu tunakueleza, nia yetu ni nzuri kwa sababu tuna vitalu vingine. Tutajitahidi kila njia kuleta watalii na kuleta sifa katika nchi yetu. Kumuunga Rais ni wajibu kwa sababu kazi yake ni nzuri na ina ufanisi, na sisi tumefurahia sana, na ndio maana leo tumekuita ili uone tumeweza kufanya kazi gani, tumefika wapi, au sio bwana? Na hizi salamu hutaweza kupata katika mkoa huu. Hapa ni karibu na mjini, uwekezaji mzuri, au sio bwana? Na umeona katika kutembea kwako vipi pori ilivyolindwa, barabara zipo na wanyama wanavyopatikana. Kwa hiyo sisi tunafikiri National Park ikianza kazi vizuri, sisi tunaweza kuwekeza hapa, ikawa watalii wanaweza kutoka hapa kwenda National Park na kurudi, na hata wale wenye kuja kuwinda wanaweza kwenda National Park na kurudi. Na upande wa kushoto tuna Ugala Game Reserve. Sisi ni kama buffer zone kwa National Park na Ugala. Kwa hiyo tunapolinda sisi tumelinda rasilimali ya taifa iliyoko mbele yetu ambayo National Park pamoja na Ugala. Nafikiri umeona umeme ni saa 24 kwa mwezi kwa mwaka. Tunatumia sola. Tuna radio communication kwa usalama, tuna maji safi na visima virefu kwa ajili ya matumizi hapa.
Hakika uwekezaji huu ni mkubwa, unaingizia serikali mapato pamoja na kuwanufaisha wananchi wa vijiji vya Isongwa, Izengwa, Izimbili na Nsogolo pamoja na jumuiya ya Uwima. Gamshadi Gondakti, meneja uendeshaji wa Abusatwallariver, anatuthibitishia hili.
Katika kuliweka eneo sawa hili, tulifanya zoezi la kuweka mipaka ya vitalu ya Uyumbu WMA pamoja na kuweka mabango katika mipaka yote ya ardhi ili kupunguza migogoro ya ardhi na shughuli zisizo rasmi katika eneo la hifadhi. Tumetengeneza miundombinu kwa kujenga barabara zote zenye umbali wa takriban kilomita 250 kwa gharama za kampuni. Tumetoa ahadi ya kutekeleza pamoja na kutoa misaada mbalimbali ya kijamii kwa kipindi chote miaka 20 sasa. Tumetoa pikipiki kwa kazi za kila siku za WMA ikiwa ni pamoja na uhifadhi. Tumepeleka vijana kwenye mafunzo kwenye vyuo vya pasiansi kilichoko Mwanza. Tumechangia miradi ya ujenzi wa madarasa katika shule za sekondari Zimbili. Tumejenga bweni moja katika shule ya sekondari ya Zimbili. Tumejenga zahanati ya kijiji cha Izenga. Tumetoa silaha mbili aina ya shotgun kwa jumuiya ya WMA kwa ajili ya kuhifadhi na kulinda mali asili za kijiji. Tumejenga misikiti miwili na ujenzi wa huduma stahiki za dini katika kijiji cha Izimbili na nje la eneo hilo linalozunguka WMA Uyumbu. Tumetoa mchango wa fedha taslimu milioni 10 kwa makanisa ya Moravian na Catholic ya vijiji husika. Tumechimba kisima kirefu cha maji kambini kwa WMA ambacho ni cha kudumu na chenye maji salama na safi. Tumeweka mabango kuzunguka kitalu chote kuelekeza mipaka na kuzuia migogoro. Elimu ni kitu bora na tungependa kwamba kushirikiana kwa sisi wote kwa pamoja tutoe elimu kwa watu wanaozunguka maeneo ya hifadhi, watambue umuhimu wa rasilimali zetu na kwamba rasilimali hizo ni kwa ajili yao na si kwa ajili ya mwekezaji, bila kujali mpaka wala uvunjwaji wa sheria. Kama changamoto zilizopo WMA, tunaomba serikali, viongozi wahusika, kamati ya ulinzi na usalama kutusaidia katika kutatua changamoto hizi, kuendeleza rasilimali zetu na kutupa misaada ya nguvu zaidi katika kuboresha miundombinu na maendeleo ya WMA Uyumbu.
Haya yote yanafanywa na wananchi hawa pamoja na mwekezaji huyu ni kuunga mkono juhudi na jitihada za makusudi za Rais Samia Suluhu Hassan za kuifungua zaidi Tanzania katika medani za utalii.
Nampongeza sana Busati kwa uwekezaji mkubwa, lakini kwa mchango mkubwa sana ambao umeufanya katika kulinda, kusimamia uhifadhi wa eneo hili na ekolojia hii, lakini vile vile kuendesha biashara hii ya uwindaji wa kitalii. Na kwa hakika haya ambayo mnayafanya ndio ambayo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, na ni kupunguzwa kwa kibali. Kama kuna eneo utapanda majani ya malisho, lakini sio kwenda kutengeneza uwanja ule uliotengenezwa. Kwa hivyo mimi nadhani kuanzia hapo tutaanza kwa namna hiyo, tutazunguka wilaya zote, lakini tutumie hii kama case study ya kuweza kuhakikisha tunalifanya hilo. Na sasa hivi kwa sababu kuna hiyo changamoto ya wafugaji kukosa maeneo ya malisho, lazima kuna maeneo mengi yamepangwa kama ya malisho, lakini hayafanyi ya malisho, kwa sababu kabila hiyo hiyo inayohusika na ufugaji ndio hilo hilo linahusika na kilimo. Kwa hivyo wakishapangiwa maeneo ya malisho, wanajua ili tutalifanya kilimo, tutapeleka kwenye hifadhi kwenda kulisha, kwa sababu ni lazima mmetengeneza wenyewe matumizi, mpango wa matumizi ya ardhi ni lazima muheshimu na ibaki vile vile kama mlivyotengeneza. Na kama ni maeneo ya malisho, kama kuna watu waliuziwa, kwa sababu ikiwa maeneo ya malisho ni eneo la jumuiya, sio eneo tena mtu anakatiwa kipande au anauziwa. Sasa kama mmefanya makosa wanakijiji kuwauzia watu vipande na wakaamua sasa kubadilisha kutoka kwenye malisho, yeye anasema mimi sifugi, nalima. Sasa hizo gharama za kuwarejeshea zile fedha ilikuwa ni makosa kugawa eneo la malisho.
Tabora bado ni sehemu salama ya uwekezaji katika maeneo mbalimbali kulingana na mtaji ulionao. Huu ni mkoa wa kwanza kwa ukubwa wa kijiografia ukiwa na kilomita za mraba 75,685 na mkoa wa tatu kwa idadi kubwa ya watu milioni 3.3 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Karibu uwekeze Tabora, utembelee vivutio vya utalii, historia ya mambo kale pamoja na kupitishwa katika ukanda wenye utamu wa asali. Wenyewe tunasema Toronto ya Unyamwezini, utamu mwanzo mwisho. Ukifika utalamba asali na utapata ya kuondoka nayo. Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.